Mzozo kuhusu ugavi wa fedha kati ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti unazidi kushika kasi huku wadau pinzani wakishikilia misimamo yao mikali.
Hata hivyo, naibu wa rais William Ruto anasema kwamba majadiliano yataendelea ili kutafuta mwafaka na kuondoa kesi iliyowasilishwa mahakamani na magavana pamoja na maseneta.
Wale ambao wanafikiri watarudisha nyuma ugatuzi wajue ya kwamba they have dialed the wrong number. Haitawezekana tena mwananchi kutaabika na kutofikiwa na miradi ya maendeleo kwa sababu pesa yote imebaki Nairobi.
Corruption iko everywhere, kama county government hata national government. Kwa hivyo pesa kwanza ifikie wananchi, alafu tupigane na ufisadi.
Lakini kitu sisi tunajua, tukikanyagia nyinyi break kidogo, inabidi nyinyi na magavana mnaenda kukusanyana kando huko, mnafanya maandamano, na sisi hata hatushughuliki, tunaendelea na kazi yetu huko, hatuna maneno.
The issue is hii pesa itatoka wapi? Kama serikali kuu haina pesa, kupata pesa ni rahisi. Lazima you must tell us where that shortfall will come from.
Afadhali koti iamue tu iseme ukweli ni kwamba kuna hitilafu. Kuna wakati you call a spade a spade. Kuna hitilafu hapa kuliko watu kupelekana in circles.
Haya ni mambo ambayo tutayatatua kwa sababu ni kazi ya viongozi kuketi chini, kuelewana, ndio tuweze kupeleka taifa letu mbele. Kama wako na maneno wamepeleka kotini, kotini itaamua njia moja ama ingine, na kwa hivyo kotini haiwezi kugawa pesa.